Zile VAT kama zimepitishwa upande wa mafuta, labda wakati mmekaa kama bunge, mnafikiria kuna njia nyingine ambayo itasaidia mafuta hayo kwenda chini zaidi?
Kwanza tukiangalia levies ambazo ziko mingi sana kwa mafuta. Kwa hivyo kwa sababu wakati huu tuko na shida ambayo sio ya hapa nchini na imetoka nje, vizuri tuangalie na sana sana Ministry of Energy waangalie kama kuna zile levies ambazo kwa wakati huu zinaweza kuwa ziko shelved hata kama ni mwezi mmoja ama miezi miwili. Lakini pia ni vizuri tuanze kujiuliza maswali kama nchi, alternative markets, kwa sababu hizi shida zitaendelea. Do we have any alternative markets? Kama ni Nigeria ama any of our neighbors, kuna South Sudan ama Sudan yenyewe, kama kuna other alternative markets ambazo tunaweza kuwa tukiziangalia kama nchi. Pili ni kwa sisi wenyewe Turkana tuliamua kuna mafuta. So ni vyema sasa serikali ianze kufanya hima ili tuhakikishe kwamba kama ile mafuta yetu ya Turkana tunaweza hata itumia hapa katika nchi ya Kenya, na ile process tuharakishe kidogo ili tuache kutegemea nchi zingine, sisi wenyewe tuanze kujitegemea. Lakini hiyo ni long term. Kwa wakati huu tuangalie levies na tuangalie pia alternative markets that are available.
Ungependa kuambia nini Wakenya? Kwa sababu ni kama kwamba Wakenya wengi hawaelewi yale ambayo yanaendelea. Wewe kama kiongozi, ni ujumbe gani ambao ungetoa kwa Wakenya haswa kutokana na hali hii?
Ningesema tu tuvumilie. Hiyo sio shida ambayo iko katika nchi ya Kenya peke yake, lakini ni shida ambayo imetukumba. Na pia kama Wakenya tuangalie tujue kwamba wakati hakuna amani katika nchi, na tumeona wakati hakuna amani hizo nchi za nje, vile hiyo maneno ina affect mpaka nchi ya Kenya. Kwa hivyo hata tukiangazia tunaenda 2027, tuchunge sana, haswa sisi viongozi, yale matamshi, yale maneno ambayo tunafanya, yale maneno ambayo tunaambia wananchi, tuache kuwafitini, kwa sababu kuwa na fitina ifike wakati Kenya haitakuwa iko na amani, tunaweza pata shida hii kuwa kubwa zaidi kuliko hii ambayo tunaiona saa hii. Hii ni shida ambayo tumeletewa na majirani na watu wengine ambao wako mbali, lakini sisi wenyewe tujiangalie kama viongozi na tuache incitement ya wananchi. Mambo ambayo yanaonekana saa hii ni mambo ambayo labda tume experience hata before. Wengine walisema labda ilikuwa ni wale viongozi walikuwa hapo zamani hawakuwa wanafanya kazi ambayo inatakikana, lakini kiongozi yeyote ambaye anaongea leo, chunga maneno yako, sababu kesho inaweza kuwa wewe ndio utakuwa pale, na ukiwa pale utawaambia wananchi nini? Kwa hivyo tuache incitement, tuangalie solutions ambazo tunaweza saidia wananchi. Saa hii mambo ni magumu, lakini wangu mimi nasema mambo itakuwa sawa tukishikana pamoja, tuangalie vile tunaweza reduce hizo levies na tuangalie ambavyo venye ambayo sisi hata kama bunge tunaweza hata tafuta hata Ministry of Energy alternative markets, pia alternative source of energy. Sasa kuna maneno ya mafuta, kuna maneno ya gas, kuna maneno pia ya stima. So tuanze kuangalia alternative kwa sababu hii ni new challenge. Ni kama vile COVID ilikuja tukaanza kufanya mambo differently. So when we have challenges we look at things differently. Tuache tu kuangalia maneno ambayo tumeendelea kuyafanya kama hapo awali.